Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Unajua hii Kenya naonanga vipindi mingi sana. Ati nimemuona rais. Hehe. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Ati anapiga kipindi hapo Nyayo Stadium, ati atatengeneza super highway ati kutoka Thika Road ati hadi Westland hadi CBD. Hey, rais bwana, ndio utafute wajinga. Wajinga waliisha Kenya. Ai, hata ukiangalia hiyo barabara surely unaweza tengeneza super highway hapo, expressway. Ah, rais, wacha nikuambie, sisi tunajua unapiga siasa, lakini ukora yako si imetosha. Ati unataka ati rais anasema ati atang'oa hii expressway ya Uhuru Kenyatta abomoe, eti atengeneze upya ati kutoka JKIA ati hadi Westland. Hey! William wewe ni mkora. Rais anasema imagine, badala hata aseme barabara ya kutoka Mombasa town kukuja Nairobi, hiyo barabara inafaa kuwa ipanuliwe, sababu hiyo barabara ni ndogo. Ati anasema anataka kubomoa kutoka airport ati mpaka museum, ati Uhuru Kenyatta hakufanya kazi, ati yeye ndiye anajua kufanya kazi. Ah, rais, wacha tukuambie, sisi tunajua we ni mtu wa PR, we know you very well, lakini PR yako pia imezidi, ukora ndio mwingi. Wewe umeenda juzi juzi, hata siku 3 hazijaisha, umeenda pale Rironi Mau Summit Road ukalaunch barabara na ukahama na trakta zote, hakuna kitu inaendelea hapo. Rais, si uache ukora yenye uko nayo. Na mimi kitu ninajua William Ruto aliingiza Rachel rahisi sana box. Siku 2 Rachel alikuwa box ya Ruto. Juu zile vitu Rachel aliambiwa ni binguni peke yake. Sasa saa hii Rais William Ruto ameanza campaign. Ati anasema imagine ati Kenya itakuwa Singapore. Kenya itakuwa Singapore na mtu mwizi kama wewe. We mwenyewe ni mwizi, we ndio supplier wa chuma, we ndio supplier wa doli, we ndio supplier wa kila kitu. Na bado unasema Kenya itakuwa Singapore. Hata China rais ili eliminate corruption kwanza, na wakatengeneza sharia kuwa mwizi anauawa, ananyongwa. Ndio China ikakuwa China, ndio China ikakuwa superpower. Sasa we mwenyewe we ni mwizi hodari, alafu unasema ati Kenya itakuwa Singapore, itakuwa Malaysia. Hata rais, si ungeanza kwanza wewe kwanza utengeneze sharia ya kuwa mtu akiwa akiiba mali ya umma auawe, na wewe ndio wa kwanza tungenyonga. Ungeambia tu wabunge wako watengeneze sharia, mtu akiiba mali ya umma ya kusaidia wananchi ashikwe, ashtakiwe na uamuzi ukuwe ni kunyongwa. Rais wewe William, wewe ndio wa kwanza tungeingia tukunyonge, sababu wewe umeiba mali ya umma mingi. Hii Kenya is not progressing it because of you. Sasa saa hii unakuja kutupigia kipindi ati unatengeneza manifesto ya 2027, ati unataka kutengeneza Thika super highway expressway kutoka Thika hadi Museum expressway. Hey! Yaani unaona Mwai Kibaki hakuwa na akili, wewe ndio uko na akili. Yaani Mwai Kibaki kupanua hiyo barabara yote, unaona Mwai Kibaki alikuwa mjinga wa mwisho. Ati saa hii William Ruto anasema Uhuru Kenyatta hakuwa president, alikuwa mjinga, hajui kutengeneza barabara. Ati yeye anataka sasa kwenda kubomoa barabara yenye Uhuru alitengeneza, ati yeye atengeneze ili aendee kutuibia. Na mnajua ni nini anataka kufanya? Anataka ati aweke abomoe hiyo barabara, aweke toll zake ili yeye alipishe akule pesa. Ati imagine ako na mpango wa kuenda Thika Super Highway Ati sasa achimbechimbe hiyo barabara ikuwe na mashimo ionekane sio barabara. Ati sasa aweke tolls za kulipisha ajifaidishe yeye. Ah, rais, wacha nikwambie, the next government that is coming, we will come for you. Wewe ndio supplier wa chuma, wewe ndio mwizi. Kuna muhindi mwingine kumbavu anatembea na wewe. Huyu muhindi sijui anaitwa Devik. Huyu muhindi ni mwizi, anasimama kila wakati akisema atuende 20 years. Huyu muhindi, serikali ambaye itaingia ya George Natembeya, huyu muhindi tutaweka ndani plus wewe, sababu umemtesa sana Natembeya. Kwanza wewe, hatutakubali barabara expressway ambayo Uhuru Kenyatta alitengeneza ubomoe. Hatutakubali Thika Super Highway ambaye Mwai Kibaki alitengeneza ati wewe unataka kufanyia biashara yako hapo, haitawezekana rais. Tumesema barabara ambazo mapresident wawili walitengeneza, hizo barabara ziko high standard, na hii biashara unatafuta utaweza. Ati wo tutatengeneza barabara ya Mau Summit, unaenda unachukua trakta ati ili hii wapo kura za Waluhya, ati ili Waluhya waone wakupigie kura. Na unajua hiyo barabara Mau Summit haiendi mpaka Western. Hiyo barabara inakwamia kwa mlango yake Eldoret, zinakwamia Eldoret. Hiyo barabara ya Nakuru sio barabara watu, hiyo barabara si wakuwa wanatengeneza iendi mpaka kwetu, haiendi. Nimeona anataja tu barabara za Wamasai, lakini barabara za Waluhya ziko wapi? Rais, acha nikwambie wewe, tutadili na wewe 2027 na utaezana na sisi. Thank you very much.